Naitwa Matasi ya mtaa Zimbili, jumbe wetu Swahili. Kero yetu kubwa ni ya maji. Kama sisi huu mtaa huku maji yametoka jana, mwenye nyumba akapata ndoo 5, sisi wa karibu tumpata ndoo 3. Na ukiangalia huku kwetu ni changamoto kubwa sana ya maji, sana tena sana. Sasa tuitegemea leo atatoka, hajatoka. Wiki iliyoisha wiki nzima haijatoka maji huku kwetu, wiki nzima. Jana tu ametoka. Sasa mwenye nyumba akapanda ndoo 3, sisi majirani katupisha ndoo mbili mbili na watu hawajapata wote. Hapo tunaishije sisi? Tunamuomba tupate maji ya kunywa angalau, lakini maji tunayotumia kuanzia kufua, kuoga, kuwafunza hadi kupeleka pale bondeni, utatuonea hata huruma. Hata pale saizi nikwambie twende ukapaona, nadhani mwenyekiti ushafika siku moja. Hapafai, matakataka, machafu, lakini hayo itabidi sisi tuoge, tufue kwa changamoto hizo. Tunaomba, kilio chetu kikubwa sisi ni maji. Maji changamoto kubwa. Yaani akitoka hapo saizi hatoki wiki. Sasa binadamu anaishi kwa njia ya maji. Je, tukiendelea kuishi maisha haya tutaishije? Sasa hawa watoto unaweza ukapiga simu saizi ukapata kesho mida kama hii.
Au mwingine anauza maji.
Ya maji yanafika, lakini unaweza ukapiga saizi kaka na shida ya maji, atakuja kesho mida kama hii tena.
Anauzia shilingi ngapi?
12,000 lita 1,000. Mimi nilikuwa naomba tu tuangalie kwa hiyo njia changamoto ya maji ambayo maji tunaomba tupate, atupangie kama kwa ndani ya siku mbili atoka siku mbili kweli mfululizo, kama wiki wiki mfululizo, yani tujue kwamba tunapata ndani ya siku ngapi. Lakini anaweza katoka leo kesho atoka. Kwa hiyo kilio chetu ni hicho tu kwamba sisi tulikuwa tunaomba msaada maji.
Mimi naitwa Juma Swai, mimi ndio mjumbe wa hili eneo. Mimi nakaa mtaa huu hapa, na hicho kibao ni jina langu hilo, Mchaga Mwarabu. Maji yanatoka kama mkojo, yakitoka kama mkojo, ukipata ndoo tatu yameisha. Kwa hiyo kilio kikubwa ni maji. Mimi kila siku watu wanakuja kuniulia hapa kila siku, yaani bora hata wangetutolea kwa siku kuanzia asubuhi mpaka jioni, lakini yatoke kwa pressure inayotakiwa, kila mtu angepata maji. Lakini kiukweli maji ni kero, ni kero. Na mkienda hapo, huyu mama aliposema hapo, mtawaonea huruma maji wanaotumia. Mimi niwaombe tu, kwa sababu hii nchi ni nchi yetu na kila mtu ana haki ya kutumia kile kilichokuwepo. Tunaomba maji, naomba maji. Mimi nilikwenda pale ofisini nikatoa malalamiko, nikapewa namba na dada mmoja pale, lakini nimefika hapa, baada ya kufika hapa nampigia simu hapatikani. Tulikwenda watu hawa, mimi, jamaa mmoja anaitwa Abdalla Msuya na mzee wa Palila. Kwa yale mazungumzo yetu tuliyozungumza yamefichwa na maji hatupati na wala hatuna jibu lolote tulilolipata. Hapana, siriziki kwa sababu kama napata ndoo tatu mimi mwenye bomba, yule ambaye hana bomba anapata nini?
Hebu niambie, hao saa 8 ndio wenye mabomba wanapata maji. Sisi tutakuwa na mabomba.
Asante.
Huwezi mtu kuamka saa 4 za usiku kumgongea mwenzie. Wewe maji yanatoka sio rahisi. Mbaya zaidi tuna waume. Saa 8 maji yanatoka ndio muda kutafuta familia. Wewe tena mwache mumeo ndani ukatafute ndoo za maji. Hivi ni kweli?
Unaona kwa mfano leo Mheshimiwa mbunge, kwa mfano leo toka asubuhi hajatoka hata punje ya maji.
Kweli? Ndio maana ndoa zinavunjika.
Na maji na maji
Ndio maana ndoa zinavunjika.
Unajua
yanaishia pale Mtipesa,
Maji yanaishia
mama zangu,
pale Mtipesa pale pa mabomba yamepasuka,
Mtipesa, huko kwingine kote
napajua mabomba yamepasuka.
mabomba pale yamepasuka.
Mimi kama mbunge na diwani pamoja na DAWASA wenyewe hawa tumekubaliana, sawa? Lakini wenyewe watajisemea ya kwao. Mimi ngoja niseme kama mbunge, sawa? Sintakubali mletewe maji saa 8 za usiku. Sintakubali.
Asante sana.
Lakini pia sintakubali mletewe maji kwa masaa mawili matatu, kwa sababu kuna maeneo ndani ya masaa mawili maji hayajafika.
Sawa kabisa. Ni kweli, ni kweli.
Mheshimiwa Diwani, hiyo kitu mimi kama mbunge sintakubali. Na siku 3 zimepita, nimekaa nimeongea pamoja na mkurugenzi kwa maana ya sio sawa, Bwile ambaye ni msimamizi mkuu wa masuala mazima ya DAWASA mkoa wa wapi? Wa Dar es Salaam. Tumekubaliana kwamba masuala ya kuletewa maji usiku wa manane mwiko, kuletewa maji asubuhi au mchana kwa masaa machache mwiko, maji mnaletewa masaa 12. Yaani kama ninyi mgao wenu ni leo, maji yanatoka saa 2 mpaka saa 2 za nini?
Saa 2 ya usiku.
Za usiku.
Ya usiku. Mpaka hapo umenielewa?
Safi kabisa. Safi kabisa.
Mimi hapa ni mbunge wenu, sawa?
Sawa, tunakufahamu.
Hata namba yangu ninyi mnaona mambo yanaenda isivyo. Mkimpigia naibu meya yuko bize, hajapokea, yuko anahudumia wananchi, au mwenyekiti wa serikali ya mtaa yuko bize anahudumia wananchi, nipigieni mimi. Yaani mkinikosa mimi mtampata mwenyekiti wa mtaa, mkimkosa wa mtaa mtampata nani? Diwani. Sawa sawa?